Tulikuwa na ujumbe wa waliosalia ama waliosalia na utume wao, ikiwa ni msingi wa 13 fundisho namba 4, na tuliweza kutembea katika sehemu kadha wa kadha na ikatupeleka kwa ujumbe wa malaika wa kwanza. Tukaangalia ujumbe wa malaika wa pili siku ya jana, lakini masaa haya Mungu ameruhusu tuweze tena kujifunza kwake ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe wa injili ya milele, ikiwa ni ujumbe wa injili ya milele, ikiwa ni kwa ajili ya watakatifu au kuwaeleza watu habari ya Mungu wa kweli, kwa sababu injili ya malaika wa kwanza ni kwa ajili ya injili ya watu waweze kumrejea Mungu na wamuone Mungu tofauti na ambavyo walifikiri. Lakini ujumbe wa malaika wa pili unatoa onyo kwa ulimwengu, ikiwa ni kujitenga na ibada ya kishetani au ibada za uongo, bali waifikirie toba na ibada ya kweli ya Mungu. Ngoja nirudie kidogo. Ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe wa injili ya milele. Ni ujumbe wa injili ya milele. Ikiwa watu wa Mungu waliosalia wakibeba injili na waitangaze injili ulimwenguni kote, ili wawaondoe watoto wa Mungu ambao wamefungwa huko nje na waje kwenye kanisa la Mungu la kweli. Bwana asifiwe. Na ujumbe wa malaika wa pili ni ujumbe wa onyo ulimwengu, ikiwatangazia ulimwengu wote watoke na waondokane na ibada za uongo na warejee injili ya milele, warejee injili ya kweli, ili waungane pamoja na wale waliosalia. Bwana asifiwe. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao unatutazamisha kuondokana na ule uchafu, alafu macho yetu tumtazame Mungu wa mbinguni. Ujumbe wa malaika watatu kwenye kitabu cha Ufalme, Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 14 aya ya 9, Biblia inasemaje? Yule rafiki anayetusomea yuko wapi? Oh.
La.
Ufunuo 14 aya ya 9.
Biblia Takatifu inasema hivi: na mwingine malaika watatu
Biblia inasemaje? Na mwingine malaika watatu
akawafuata
akawafuata
akisema kwa sauti kuu,
akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote
mtu awaye
akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake
akimsujudia huyo sanamu, huyo mnyama na sanamu yake.
na kuipokea katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Ndio. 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 Asante. Taangalia sifa. Biblia inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia mnyama huyo. Kwanza sifa namba moja tunaona tunatazamishwa mnyama. Sasa tusikilizane. Naomba sasa mawazo yahamie huku. Yahamie huku mawazo. 14 Ufunuo aya ya 9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Mnyama ni nani? Mnyama ni nani? Kwenye kitabu cha Danieli 7:13 anatueleza nini? Mnyama ni nani? Au mnyama anamaanisha nini? Uko pale
Danieli 7:13.
7:13 anasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi: nikaona katika njozi za usiku,
Nikaona katika njozi za usiku anatazama,
na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu, ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
ndiyo. Hiyo ni 13.
Ndiyo.
Anza.
Danieli 7:13. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Ndiyo. 14.
Fungu la 14 anasema, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Na utukufu na ufalme. Wamtumikie.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Na ufalme wake ni ufalme ambao huwezi kuangamizwa. Aya ya 8.
Aya 8 inasema, nikaziangalia sana pembe zake, Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Kwa hiyo tunaona mnyama akimaanisha ufalme au tawala au taifa. Falme inamaanisha mnyama, inamaanisha ufalme au taifa, ikiwa na maana ya kwamba huyu malaika watatu akisema kwa sauti kuu, awaye mtu yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona ya kwamba mnyama anawakilisha ufalme au taifa. Kwa hiyo huyu mnyama anaibuka juu ya taifa au juu ya falme fulani. Sasa Biblia inasema kwa habari ya sanamu, inazungumza kwa habari ya sanamu. Lakini sifa ya kwanza tunaona ni mnyama ni nani? Mnyama anawakilisha ufalme. Lakini sifa ya pili tukirejea Biblia inasema ya kwamba huyu mnyama anatokea baharini. Sasa bahari ni kitu gani? Bahari ni kitu gani? Au bahari ni nini? Ufalme 10, Ufunuo 17 aya ya kwanza na ya 5. Ufunuo sura ya 17 aya ya kwanza na ya 5.
Biblia Takatifu inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba
wenye vitasa saba,
mwenye vitasa saba,
akanena nami akisema,
akanena nami akasema, njoo huku.
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Aha. Sasa unaona, yani huyu mnyama au taifa linaibuka, au huyu mpinga Kristo anaibuka katikati ya watu, maana yake ni taifa. Ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu yeye mpinga Kristo jambo lake, yani fikra yake ni kwa ajili ya kupiga, ni kuvuruga, ili watu waweze kuvurugika. Na yeye jambo moja ni hili ambaye anataka kulifanya, anataka avuruge ili watu wasiweze kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo anaibuka juu ya taifa, ingawa anaibuka juu ya taifa, anahitaji avuruge wale ambao wanaishikilia imani, lakini wale waliosalia wao wanasimame imara, na hao waliosalia wanapaswa wasimame na kuipeleka Injili. Ndio wamebaki na sifa hiyo. Wao wanasimame pamoja na Mungu, wao waambie tu ukweli. Licha mambo mengi kuibuka, licha ya shetani kuhitaji kulipiga kanisa la Mungu, yeye Mungu bado haki kulisimamia kanisa lake. Lakini wale walio wanapaswa wasimame, watembee pamoja na Mungu na wawaambie habari za Mungu ili waweze kutambua ukweli na ukweli wote peke yake. Bwana asifiwe. Rejea kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo Ufunuo sura ya 13. Ufunuo 13. Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10
Mwenye pembe 10
na vichwa 7,
ana vichwa 7,
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
ana viremba 10.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Pembe ni nini? Danieli 7:24. Pembe ni kitu gani?
Biblia Takatifu inasema hivi, na habari za zile pembe,
Kwa habari za zile pembe
na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Kwa hiyo moja kwa moja tunaona ya kwamba pembe inawakilisha ufalme, si ndivyo watu wa Mungu? Si Biblia ndivyo ilivyosema? Hebu rejea hapo tena, rudia.
Na habari za zile pembe 10,
Kwa habari za zile pembe 10,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
katika ufalme huo utaondoka ufalme wa ngapi?
10.
10. Kwa hiyo pembe 10, pembe inawakilisha ufalme, ikiwa na maana ya kwamba tawala ya uasi. Siku ya jana tuliona ya kwamba Babeli kiongozi wake mkuu ni shetani. Ni shetani. Sasa kama Babeli kiongozi wake mkuu ni shetani, hapa tunatazama pembe 10 zikiwakilisha falme. Zikiwakilisha falme. Ikiwa ni utawala au dini dini ambayo inapingana na dini ya, kwa sababu ni utawala au ya kishetani ambayo haiendi sambamba na sera ya Mungu. Ufalme huu biashara yake kubwa haidiri na vitu dogo. Biashara yake kubwa ni kupambana na ibada ya kweli, na kiongozi wake wao mtazamo wao kwa ajili ya kupambana na ile dini ambayo imesimama, na dini iliyosimama ambayo wao wanasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili ni wale waliosalia. Ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu. Wathesalonike wa pili. Thesaloniki wa pili sura ya 2 aya ya 2
Biblia Takatifu inasema hivi
mpaka ya 4.
kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu,
Msifadhaishwe upesi hata mkaacha nia yenu,
wala msisitushwe
wala msitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka
kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu,
unaozania kwamba ni wetu.
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye
Mtu awaye yote asiwadanganye.
kwa njia yoyote,
Bwana asifiwe. Mtu yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
maana haiji
maana
usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwe yule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu,
huyo mwana wa uharibifu,
yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
yule mpingamizi.
Inasemaje hapo tena?
Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Wala kuabudiwa. Nilikueleza ajenda ya shetani, agenda namba moja ya shetani, yeye anahangaika, anahitaji kusujudiwa na kuabudiwa. Yaani ndiyo agenda yake, sio agenda nyingine. Na pambano kubwa ambalo linapambanwa ni yeye kuabudiwa. Shetani yeye biashara yake ni kupambana na Mungu. Na ndio maana unaona kwa habari ya mpinga Kristo, yeye anapachika, anaweka watu wake ili waweze kupambana na kanisa ambalo lina utukufu ndani yake. Naona madhehebu mengi yanatokea huko, siyasemi kwa ubaya, lakini mambo mengi yanatokea huko nje ni kwa ajili ya kuwavuta wale waliosimama. Na waliosimama pia wanasimama, wanaenda huko. Biashara ya shetani ni kuwapiga na kuwagaragaza wale waliosalia. Lakini tusife moyo. Tunaye Mungu mbinguni ambaye yeye anasimama pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Watazani ya kwamba watalipiga kanisa, kanisa litatikisika, lakini bado litakuwa imara. Litakuwa imara. Shetani atajiinua, na shetani kujiinua anadai kuabudiwa, anahitaji kuabudiwa. Lakini tusitishwe na hayo. Sisi tuliyemwamini Mungu ambaye tumebeba ujumbe wa malaika watatu, tukisimama kwa umoja wetu tunaweza tukapiga shetani pamoja na wafuasi wake. Lakini kama tukilala, sisi ambaye tumebeba ujumbe wa malaika watatu, tukalala tunaona kitu cha kawaida, shetani atatuvuruga na tukavurugika na tusiwe pamoja. Maana yeye atakuja aweze kupiga ili atishe ule umoja. Lakini Mungu anaendelea kulisimamia kanisa lake ili wale wako pamoja na umoja wao wasimame kwa umoja, waende kuwatangazia watu ujumbe wa malaika watatu. Sisi tukisimama pamoja, shetani hatakuwa na nguvu. Tukisimama pamoja hatakuwa na nguvu yoyote, kwa sababu tumesimama na Mungu, na Mungu analilinda yake. Usitishwe na yale yanayoibuka, yale Ambayo yanakuja kwa kasi kwa ajili ya kulipiga kanisa. Sisi tuliosalia tutembee pamoja na Mungu na tuwaelekeze watu ukweli. Bwana asifiwe. Tuambie watu ukweli. Mienendo yetu isiwe mienendo sawasawa na wale watu wa dunia. Sisi ambaye tumebeba nuru tuwe tofauti na wao, maana wapo wengine huko ambao wanahitajika kuja huku. Tuifanye kazi ya Mungu kwa kushirikiana na kwa moyo wote.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.